Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo Mabibo Loyola, mtaa fulani hivi unaitwa Shamba la Bibi. Nimemfuata Abuu Lubanja, champion huyo kutokea huku Mabibo, ambaye kwa namna moja ama nyingine anaenda kumvaa Charles Chilala kutokea kule Ifakara, jiji kasoro bahari. Ni pambano tu la homa ya SGR tarehe 25 Oktoba 2024. Abu, inakuaje?
Haya bana, fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Uhakika.
Hawa.
Huku ndo mtaani.
Ya huku ndo mtaani.
Bwana Abu, miongoni mwa sababu ambazo zimenileta huku mtaani kwako ni kuhusiana na kibarua cha homa ya SGR. Kabla tujaingia huko, Abu, ningependa kufahamu. Abu, mtu akikutazama ama akiangalia mechi zako, akiangalia rekodi, unafanya bomba sana, lakini akikukuta mtaani sio mtu wa mambo mengi ile, sio mtu ile wa nanili uko na kona, yani mtu cool sana. Ni kwa nini? Mimi ningependa kufahamu.
Hiyo ni jinsi tu nilivyo, na ngumi ninacheza kwa sababu ni mchezo ambao ninaupenda. Ila kiuhalisia ni nisingefanania na ngumi. Na ndio maana nawapiga wengi kwa jinsi nilivyo. Mimi huwa ngumi na akili yangu yote huwa naelekeza kwenye mchezo pale. Tukitoka kwenye njia ringi, mikono yangu naweka mifukoni. Ndio siri yangu hiyo.
Kwa hiyo hakuna kitu chengine ambacho unahofia, ndio maana unaona.
Yani katika kofia iko kitu mimi ndio sijajaliwa. Kwa kofia mimi iko kitu ndio sijajaliwa. Mimi napigana bondia yote. Yaani mimi ngumi kwangu naona kama mchezo. Kwa hiyo ukiniletea bondia yote hata we mkali kiasi gani, mimi nampokea. Kwa sababu mimi naamini ngumi ni mchezo. Ya, kwa hiyo tunapigana, matokeo ya kushinda kupigwa ni kwenye ringi. Tutakutana kwenye ringi, mshindi atajulikana.
Na kwenye rekodi nzuri ambayo unayo, sijaona KO kwa upande wa kupoteza wala kwa upande wa kushinda. Ningependa kujua ni kwa sababu tekniki ama skills chache ndogo, ama unakutana na mabondia ambao wana nguvu. Sijaona KO kwa upande wote kwenye kupoteza wala kushinda,
Ni kwa jinsi ninavyokutana nakutana na mabondia wengi ambao wana nguvu. Kwa hiyo nikiangalia mimi na wao nakuta hatulingani katika punch. Kwa hiyo akili ninayotumia mimi ni kwamba yeye atumie nguvu zangu, mimi nitumie akili. Ya, ndio ipo hivyo. Siwezi kushindana na mtu nguvu ambaye hatuko sawa kinguvu, itanikosti mimi. Kwa hiyo ukitumia nguvu, mimi natumia akili. Yaani unavyokuja ndio ninavyokupokea. Hii ndio slogan yangu mimi.
au sio?
Nataka kupigwa KO, ukija KO utaipata KO. Ukija vizuri utamalizia vizuri. Ndio nipo mimi hivyo.
Sasa kwa Charles Chilala tunaiona KO ama vipi? Naye anaonekana na power yule.
Kwa kawaida yangu mimi sijai kuahidi KO. Mimi naahidi ushindi. Ila kwa Charles Chilala ushindi kwa majaji watatu. Yaani ushindi mimi ndio ushindi wangu, majaji watatu. Yaani ukipewa wawili umecheza sana, nikishinda kwa majaji wawili wewe umecheza. Ila Chilala nitampiga kwa majaji watatu. Ya, hataki asitake.
Na Morogoro sasa hivi unawapa zawadi gani ama unaahidi nini, zawadi ya aina gani watoto wa Mabibo, na kule Morogoro unawapelekea surprise gani?
Morogoro napelekea naletea surprise ya ushindi. Naamini wana Morogoro watanipenda, mchezaji wao, lakini pia mimi watanipenda na Mabibo narudi na ushindi. Yaani watake wasitake. Naenda Morogoro, naenda kuchukua ushindi narudi nao Mabibo. Morogoro pia nyumbani, yani akae akijua naenda nyumbani, yani siendi ugenini. Kabla ya mechi tarehe 20, tarehe 15 mimi nipo Morogoro. Kwa hiyo anakutana na mtu wa nyumbani. Yaani wazi siogopi yani.
Sio?
Mimi napita.
Watoto wa Morogoro wamedai wewe hujawahi kubanjwa kulingana na linavyosemekana jina lako. Kwa hiyo safari unaenda kubanjwa, unawaambiaje?
Ase mimi siendi kubanja, akae akijua naenda kubanjua. Yaani naenda kumbanjua Charles Chilala. Yaani atake asitake. Na hilo analijua katika moyo wake. Kwa hiyo mimi siku hiyo sina pressure kwanza, cha kwanza sina pressure. Yaani kwa mimi ninavyotamani mechi ingekuwa hata kwenye mwezi wa 10 tarehe 1 tarehe 2 kwa fiti, yani mapema huko napaona mbali sana yani.
Mapema.
Nataka jambo liende fasta fasta, mimi nikachukua ushindi nirudi nyumbani nipumzike.
Na wewe umetoka Uingereza umepoteza, naye ametoka Russia amepoteza. Amesema wewe ndo utatumika kama kifutio cha pale ambapo amepoteza. Kuna ukweli ndani ya hapa?
Hiyo ni nafsi yake naye mwenyewe jinsi anavyojiongopea. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekataa pia kusafiri tena kwenda Uingereza kwa sababu sitaki losi. Kwa hiyo ina maana nataka nifute losi. Na losi imekuja, mtu akufuta amekuja Charles Chilala na kwenda kufuta losi Morogoro, na kwenda kufuta losi Morogoro.
Kweli? Amekukamia?
Nimekataa kusafiri kwenda Uingereza kwa ajili ya kufuta losi, na losi imekuja Charles Chilala, naenda kufuta losi Morogoro.
Anakutizama hapo kwa kumalizia, kipi ambacho unamwambia?
Charles Chilala, yani mechi bwana hata ungekataa kwa sababu unaenda kupigwa. Yaani wewe utake usitake, yani ukitaka utapigwa, usipotaka nitakupiga. Yaani ni mara 100 tu ungetafuta mechi nyingine. Umepewa mzigo mzito sana Charles Chilala. Fanya sana mazoezi. Yaani fanya mazoezi mara 4 mara 5 kwa siku ili unipige. La sivyo utapotea tu.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Abuu Lubanja kutokea huku shamba la bibi Mabibo Loyola jijini Dar es Salaam, ambaye amemalizia hapo kwa kumtahadharisha Charles Chilala kuwa afanye mazoezi mara 4 mara 5 kwa siku. Amegewa mzigo mzito sana ambapo bora angekataa hii mechi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Bye bye.